Yes, kutoka Jangwani moja kwa moja tuko na baadhi ya mashabiki, baadhi ya wanachama ambao wamejitokeza hapa kupata burudani ya soka. Bibie kwema, uhali gani?
Kwema. Safi.
Mbona kama kinyonge hivi? Umeridhishwa ama ni hisia za namna gani umepata baada ya timu yako kutoka sare ndani ya Mali?
Tumeridhishwa kutokana na hatujapoteza ugenini. Maana kikubwa kupoteza. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah, tumepata pointi moja, tuko pale nafasi ya pili pale pale.
Yes, na kwa msimamo wa kundi lenu ulivyosimama hivi sasa, bado una matumaini kwamba Young Africans inaweza ikawatoa kimasomaso mwishoni kufuzu kuelekea robo finali?
Why not? Tunashinda.
Matumaini yapo makubwa.
Yeah, why not? Tunashinda. Mechi zote za kwa Mkapa tunawapiga.
Lakini leo mngempasua huyu kidogo mngekuwa na uhakika zaidi.
Uzito ungekuwepo.
So yani ungekuwa na wepesi, lakini tutalifanyia kazi. Tunaona mapungufu waliotokea kule, watalifanyia kazi benchi la ufundi, tutasonga mbele.
Binafsi kwa ulivyotazama mchezo, tatizo labda lilikuwa wapi?
Amna, tumecheza vizuri, wao wali defense zaidi na sisi tulikuwa tunataka alama tatu. Katika kupata alama tatu tumebahatika kupata goli dakika 60, dakika 91 wamesawazisha. Ni matokeo yanakuaga siku yote, kila kwenye mpira huko hivyo.
Yes, bibie hapa na uzi wako mweusi, uzi wa bahati, uzi wa Tunis, naomba tueleze leo hii man of the match kwako ni nani?
Yeah, man of the match. Diarra tutampa.
Diarra. Kwa nini Diarra? Tumewashuhudia performance kubwa za wachezaji wengi ndani ya Young Africans wakitoka jasho, maji na damu. Kwa nini Diarra
Wachezaji wanapambana, lakini yeye kule ndo mwamuzi wa mwisho. Maana kama naye akiwa mzembe akitegemea mabeki, yeye akaruhusu magoli, sisi tena tunakuwa na nini tena?
bado ameruhusu goli?
Ah, imetokea tu ndio hivyo, emergency, bahati mbaya.
Kona. Yaani kona enda mwenyewe, kona pale anakuwa varangati, watu wote wamejazana pale.
Bahati mbaya.
Lakini wananchi mnapasuka sana kwa hizi kona.
Hasa tufanyaje? Kwa sababu ndio mipira sisi ya kona, yani tuna udhaifu huo mdogo wa makona kona nini, lakini yani kwenye kona tu ndio inakuwa na shida, lakini Mwenyezi Mungu hatujapoteza.
Na wachezaji wetu wanakwama sana hapo.
Yani kikubwa tu hatujapoteza. Hapo nashukuru.
Unapata nafasi ya kuonana na Mwalimu Nabi, lipi unaweza kumshauri kuhusiana na mipira hii ambayo inawakosti sana?
Kwanza Mauya anapenda sana kurudisha mipira nyuma. Adili kwanza na Mauya. Sisi tushaambiwa daima mbele, yeye anarudisha nyuma kufanya nini? Yeye akipata mpira nyuma, akipata mpira nyuma, yani aangalii mbele.
Mzee wa back pass tunamuitaga Mauya bwana, kweli mimi kusema kwa Mungu, mimi ana kiingiaga mimi roho yangu inakuwa nzito.
Sisi
Yaani alivyoingia tu nikasema jamani, hapa tena mambo kurudi nyuma baada ya kwenda mbele, ndio hivyo.
Lakini ni kiungo wa ulinzi, hilo ndo jukumu lake mama.
ndio kurudisha nyuma.
Yani sio sawa, kiungo mzuri mkabaji, lakini tatizo lake tu hakuwagi makini. Kama pale asingetoa, umeona, angecheza tu mpira, angerudisha kati, angeendelea mbele, lakini ameweza kutoa toa mipira, inaonekana una udhaifu. Udhaifu upo. Kama umechoka kati umeingia dakika 5 tu umeanza kutoa mipira nje, yani kasi gani? Ina maana waliocheza dakika zote wala hajatoa mpira nje, wewe umetoa kwa sababu gani? Ndio hiyo imetusababishia mambo kama haya.
Wewe kwa upande wako man of the match nani kwa?
Mimi nasema tu Mayele.
Mayele.
Kwa sababu katupa pointi moja.
Hamjamuona akitetema kwa siku nyingi, leo hii mmeridhishwa.
Alafu ametetema kimataifa. Yaani hicho ndio nilikuwa nakitaka mimi. Asante.
Ametetema kimataifa. Mimi nikushukuru sana.
Kimataifa, asante, nashukuru.
Cha muhimu point.
Asante.